Niko na Winnie ambaye ni mkubwa wa Albert Mangwair. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kawa.
Niko na rafiki yake Baba Levo anaitwa Kilaka. Kilaka, mambo vipi boss? Salama kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, wrong time kabisa.
Siku nyingi sana.
Nimemwona dada yake Albert Mangwair. Kuna kitu gani ambacho unakijua kuhusiana na ujio wake hapa?
Aha, huyu amekuja kuweka haki za marehemu kaka yake kwa sababu hakimiliki inamlinda mbunifu miaka yake yote akiwa hai, alafu na miaka 50 baada ya kifo chake. Kwa hiyo sasa yeye amefariki, ile miaka 50 bado haijaisha. Kwa hiyo wale warithi lazima waendelee kusimamia zile kazi za marehemu ndugu yao. Ndio maana dada yake amekuja ili kuweza kuandikisha zile haki zake za kazi zake ili ziweze kuingia kwenye system ili kesho kesho kutwa aweze kupata haki zake kazi zake zinapotumika na watumiaji kama media au mabaa, mahoteli, lazima walipe haki kutokana na matumizi ya kazi za mbunifu. Kwa hiyo ni vizuri unaposajili kazi COSOTA tukawa na documentation, tukajua mtunzi ni nani, mwandishi wa mashairi ni nani, producer ni nani, msambazaji wa ile kazi ni nani. Kila mtu ana haki, kuna share, kwa sababu kazi ya mziki yenyewe ina 100%, lakini kutokana na contribution za watu ile 100% tunaivunja vunja. Kama ni mwandishi, ni mtunzi na mwandishi, unaweza kuwa na 50%.
Winnie, tokea bro ametangulia mbele za haki, sasa hivi ndio umefika hapa. Ni muda gani ambao ulikuwa unafuata process za wewe kulikamilisha hili?
Mama alishafuatilia. Baada ya kufa kuna process ambazo alifuata, ila kwa sababu nahisi yuko mbali Morogoro, kuna vitu vingine alikuwa anashindwa kuja kwa haraka. Sasa hivi ndo P Funk alipiga simu akamfahamisha, ndo akawa ameniagiza nije na document, ndo nimekuja nazo.
Okay. Na process mpaka sasa hivi zikoje?
Nashukuru wamenipokea vizuri na wamenielekeza, nimeshajaza sehemu zote ambazo natakiwa kujaza.
Unasubiria mpunga. Nilikuwa nafanya interview na producer mmoja hivi anaitwa Yogo. Aliniambia kwa sasa hivi yeye hawezi kufanya kazi ya msanii yoyote kama hakuna makubaliano ya hela yake kuingia kwenye haki yake ya kitu ambacho anakifanya. Kisheria, producer yeye anasimamia misingi gani kwenye kazi ya msanii? Wewe kama wewe.
Sasa inategemeana na mkataba. Ule mkataba mara nyingi unakuwa ni mwongozo kwetu. Ya kanuni zetu inavyoonyesha kuna mtunzi wa muziki, kuna mwandishi wa mashairi, lakini vile vile kuna arranger, mtu anafanya arrangement.
Turudi sasa kwenye mtunzi wa mziki. Yeye ana asilimia ngapi kwenye, yani asilimia zake ni ngapi kwenye ule mziki ambao ameukamilisha pamoja yeye na msanii?
Actually yeye mtunzi wa muziki anakuwa na 50%.
Mtunzi wa mziki.
Anakuwa na 50%. Ile nyingine inaingia inaenda kwenye mtunzi wa kazi kwa maana ya wazo, lakini na maandishi kwa maana ya mashairi, na anakuwa na 50. Kwa hiyo ni 50-50.
So Yogo, 5% ulioitoa umeitoa asilimia ndogo sana kwa sababu ya ushikaji, au vipi? So kwa mfano mimi ni msanii, nimetengeneza ngoma kwa P-Funk, sikuwa na mkataba, nikafanya show, nikafanya matangazo na vitu kama hivyo. Akienda mahakamani producer P-Funk akienda mahakamani anashinda kwa urahisi kabisa.
Anashinda kwa sababu kwanza kabisa huwa tunawashauri waje COSOTA kujisajili. Tuna fomu zetu ambazo zinauliza maswali muhimu sana. Mtunzi ni nani? Nani amekuja na ile wazo? Mwandishi wa mashairi ni nani? Nani anafanya composition ya muziki? Nani msambazaji?
Nimekuelewa hiyo swali. Okay, Winnie huyu hapa yuko hapa sasa hivi. Winnie, Albert marehemu alikuwa hajasajiliwa COSOTA.
Alikuwa hajasajiliwa.
Kazi zake zikasikika zimefanyika kwenye mtandao fulani wa simu. Winnie akaja kabla hajasajiliwa. Process yake ikoje? Na ameshafariki.
Sasa hapo inakuwa ngumu kidogo kuestablish ushahidi kwa sababu COSOTA hawakutambui, lakini kazi yako inasikika. Sasa hapo inatakiwa kwamba uwe na mwanasheria ambaye atakuwa smart kidogo kuweza kukusaidia wewe, kwa sababu COSOTA iko kwa ajili ya kulinda hizi haki na kutambua kila mtu amefanya nini. Sasa ujaja COSOTA imetokea hivyo kwa sababu hatukutambui. Hapo kama una mwanasheria wako Inabidi sasa ndio akusimamie, na itakuwa ni vigumu ku produce yule ushahidi ambapo taasisi ambayo inasimamia sheria ya kimiliki au kuwakilisha.
Kauli ya mwisho kutoka kwako ukiwa kama mmoja wa viongozi wa COSOTA, maproducer ambao hawakuingia mkataba na wasanii wote ambao wanafanya ngoma, kama alivyosema Yogo, wasanii hawalipi. Je, zile kazi ambazo zote zimehit, zimefanya vizuri, ni mali ya nani? Zile kazi nazungumzia master. Kwa sasa hivi ambao hawana mikataba wote, na ni wengi watakuwa hawana mikataba, ile kazi ni ya nani?
Kwa wale ambao hawana mikataba, ile kazi kama nilivyoeleza, usipokuwa na mkataba inakuwa ngumu kuestablish nani ni owner.
P-Funk, ni kweli?
Kwanza kuna vitu viwili. Umesema nani anamiliki master? Umesema studio, huyo producer ndo amedhamini zoezi. Kisheria kama hakuna mkataba, hakuna uandishi, ataulizwa nani aliyegharamia hii shughuli, yule ndo anakuwa owner of master. Umenielewa? Ndani ya ownership of master hiyo ni kitu kimoja. Sasa kuna ile umiliki wa kazi, anaochangia kwenye kazi ndio anamiliki. Kunaweza kuwa na wamiliki wanne tofauti, labda wasanii watatu wameandika nani mashairi mule, wameshirikisha.
Chorus nyingine kaandika yani verse
Kuna mtunzi wa mziki composer, na yeye ana haki yake, so watu wanne wanaweza kamiliki ile kazi. Lakini mmiliki wa master atakuwa yule aliyodhamini. Ukimiliki master haimaanishi kwamba unadhulumu wenzio, wewe ndio lazima majukumu kikitokea ishu yoyote ya biashara kisheria walipe wote.
kwenye kile ambacho umekiproduce.
Wale waliobuni wanalipwa.
Kwa msanii aliyoimba sasa yeye anachukua asilimia ngapi ukiwa wewe ndio unamiliki master? Achana na wale ambao walishiriki.
Kama aliimba peke yake anachukua 50% kama sijakosea, na 50% nyingine inaenda kwa yule mwingine nani mtunzi wa mziki. Kwenye master ni vitu vingine. Master ni mauzo, ni uongo kweli? Kuipeleka hii kazi isambazwe na kampuni fulani, hii master naipa ruksa itumike kwenye tangazo, umenielewa? Inapotumika kwenye tangazo bado ni jukumu lako kuwalipa wale wahusika, kama sijakosea mimi. Labda
Ndio maana niliposema mwanzoni kama kusipokuwa na mkataba, mnapotengeneza kazi, watu wengi kila mtu ameshiriki, wote mnakuwa owner ile kazi. Ile mkataba ndo unatuonyesha kwamba huyu ana own nini, labda haki zilisha kuwa transfer kutokana na malipo, nani anabaki kuwa owner kutokana na ile malipo. Lakini sasa kama hakuna mkataba, hamtambuliki na COSOTA, wote mnakuwa own, inakuwa ni chaos. So ndio maana tunakuwa tunasema kwamba kuna utaratibu wao kuja kujisajili COSOTA pamoja na kukamilisha ile mikataba ili tujue nani ana own nini na nani anamiliki kitu gani.
Okay, kwa kumalizia?
nimependa sana kauli yake hapa. Kinachoonekana zoezi la kurekodi kwa sasa hivi, wasanii wawe wanaandaa mikataba ili wajielewe vizuri, waandike kwamba ninapokulipa wewe mtayarishaji au mtunzi wa huu mziki kiasi ya fedha kiasi hiki, nalipa muda wa studio, nitamiliki master na nataka kununua haki zako za utunzi. Akisha saini pale, anaumiliki yote ni nani?
Msanii.
Msanii. Ndio zoezi lingekuwa linaenda hivyo, lakini kutapokuwa hakuna mkataba, moja kwa moja kila mhusika kihaki ya binadamu, human right, ndani ya copyright ana haki yake. Kama umetunga wewe, hata kama hujasajili, ni haki yako kabla hata hujaja COSOTA.
Iko hivyo.
Iko hivyo, iko hivyo. Mkataba ndo mwongozo. Usipokuwa na mkataba, yani kazi inamilikiwa na watu wote walio contribute. Lakini kwa na mkataba tunaona mtunzi ni nani, mwandishi wa mashairi ni nani, aliyofanya composition ya kutengeneza muziki ni nani, arranger ni nani, msambazaji ni nani. Kila mtu tunajua haki yake ni ipi na asilimia zake ni ngapi.
Kuna kesi ngapi za wanamuziki kwa hii scenario ambayo tunayo sasa hivi?
Kesi nyingi sana zinakuja. Nyingine tunaweza kukumbuka, lakini tuna kesi nyingi sana kwa sababu COSOTA jukumu letu mojawapo pia ni kutatua migogoro. Kwa tunatatua migogoro kabla hajaenda mahakamani. Tuna solve dispute. Kwa hiyo mtu anakuja hapa analalamika, anaandika barua, then tunaita upande wa pili. Tunakaa tunaangalia sheria zinasemaje, contribution yake aliyofanya ni nini, then tunajaribu kuweka sawa kabla ya kwenda mahakamani.
Kumekuwa na story nyingi sana COSOTA. Hamjui wasanii. Hii imekaje? Hamwajui wasanii.
Unamaanisha nini?
Nasikia kuna mtu alishakuja pap Akasema yeye ndiyo Jux, akachukua mzigo.
Sio kweli kwamba COSOTA hawajui wasanii, hatujui wasanii. Tunafahamu wasanii ambao wale wanachama wetu na wengine ambao si wanachama wetu. Kila tunapofanya mikutano tunawashauri wajiunge na COSOTA ili kazi zao ziwe salama, tuwalinde na kuwatambua. So hakuna issue ambayo ishakutokea kwamba mtu amekuja ambayo sio akabeba mzigo. Anabebaje mzigo wakati kwa documentation jina lake halipo?
Lakini mizigo mnatoa.
Tunafanya migao kutokana na matumizi ya kazi kwenye mabaa, kwenye mahoteli. Hata nyinyi watu wa media mnatakiwa mlipe royalties. Hamruhusiwi kutumia kazi bila kupata idhini, kwa sababu mmiliki ana exclusive right, ana haki ya kipekee ya kufanya performance, kutoa nakala, kutafsiri, yani kutumia kazi yake anavyotaka na kuwaruhusu watu wengine kufanya hivyo.